Bana, karibu katika YouTube channel yetu. Kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Kama bado haujasubscribe, basi jua umepitwa na matukio mengi kupitia YouTube channel yetu. Inachotakiwa ufanye hivi sasa ni kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha ubonyeze alama ya kengele. Tayari utakuwa umeshajiunga nasi kwa habari na matukio mbalimbali. Bana, kuna picha ambayo siku ya jana baada ya klabu ya Simba kutangaza jezi zao kuzinduliwa na jezi hizo kuanza kupatikana katika maduka ya Vunja Bei nchini kote. Kuna picha ambayo imesambaa sana, picha ya aliyekuwa afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz akionekana katika maduka hayo akiwa ameshika furushi la jezi za Simba, zile jezi ambazo zimekuja zimefungwa kwenye vitu fulani hivi kama vimifuko mifuko. Yeye ameonekana akiwa katika moja ya duka la Vunja Bei akiwa ameshika jezi hizo. Je, hiyo inaweza ikawa inamaanisha kile ambacho nilikwambia hapo awali kwamba kuna fununu ambazo zinaendelea yeye kujiunga na klabu ya Simba? Na kama nilivyokuambia pia, Tanzania kitu ambapo kinakuja kama tetesi na kinakuwa kinazungumziwa sana, basi huwa kina ukweli wake ndani yake. Sasa bado haijajulikana Antonio Nugaz kwa nini kaonekana katika duka la Vunja Bei akiwa ameshika jezi ya Simba na haijulikani kwamba anazipeleka wapi. Je, tayari kashakuwa mwanafamilia wa Simba au kipi ambacho kinaendelea juu ya hiko ambacho kimeonekana hiyo siku ya jana? Kimezua maswali mengi sana kwa watu juu ya yeye kuonekana akiwa ameshika jezi za Simba. Pia kuna wanasimba wengi ambao wamezungumza kwamba huyu jamaa isiwe kama kile alichokifanya Haji Sunday Manara kuondoka katika klabu ya Simba na kwenda kujiunga katika klabu ya Yanga na kuonekana ni msaliti. Yeye hawamtaki katika klabu hiyo ya Simba. Wewe una maoni gani juu ya hiki ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa, Antonio Nugaz kuhusishwa na kujiunga na klabu ya Simba na bado haijatambulika rasmi, lakini kuna viashiria ambavyo vinaonekana jamani mojawapo haiwezekani yeye kama mpinzani ambaye bado hajajulikana kaenda wapi na akatoka katika klabu ile hivi karibuni, lakini kaonekana akiwa ameshika jezi ya Simba toka ambapo ilipotangazwa siku ile ya jana kwamba tayari inapatikana nchini kote kwenye maduka ya Vunja Bei. Toa maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5 ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali kwa wakati mwingine. Unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.